Je, mzozo wa muda mrefu katika chuo kikuu cha Egerton utaisha lini? Ndilo swali wanalouliza sasa washikadau wengi, huku tishio la kuzama kwa chuo hicho likiendelea kuwa wazi. Wiki moja baada ya seneti ya chuo hicho kuwaita wanafunzi shuleni, wahadhiri wanasisitiza kwamba bado wako kwenye mgomo, huku usimamizi wa chuo ukishikilia kwamba masomo yanaendelea. Hali hii imekuwa ni ngumu zaidi kwa vyombo vya habari ambavyo sasa vimezuiliwa kufika madarasani ili kubaini ukweli uliopo. Mapema leo, muungano wa wahadhiri UASU kupitia tawi lake la Egerton lilitoa taarifa kusisitiza msimamo wao kuwa hawatarejea kazini hadi yatakapotekelezwa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017 mwaka 2021.
Is on, and we are not going to resume work until our grievances are addressed accordingly and our watertight return to work formula signed. We want to thank our members for their resilience and determination to fight for their denied labor rights despite heightened intimidation and ill will by the management. This is to remind you that Egerton University dons have not been paid December salary, have not been paid January salary, and there's threat that they are not going to be paid the February salary.
The employer had handed union officials with suspension letters, but we went to court and those suspensions are now temporarily halted until the matter is heard. So for now, there is no suspension. We would like to say that our strike is legal and protected. If it were not so, they would have gone to court so that we are told whether it is legal or illegal.
Mtazamaji mpendwa unayetutazama kupitia runinga KTN Home.